Umeona maneno yangu?
Yaani hiyo iko hivyo kweli au ni yeye tu ameongea hizo ni falsafa zake kwamba ikitokea umemuona kama hivyo mwanamke labda amejirahisisha kwako,
Kufanyaje? Yeye aliongea akasemaje hivi? Akasema kwamba yani yeye anasema hakuna mwanamke yote ambaye umemuona kama alivyozaliwa, yani kama wewe amekuonesha vile.
yaani amekuonesha wewe alafu ukakataa, hatoendelea tena kukupenda maana.
Ukakataa, afu wewe ukaendelea kufanya kukupenda, yani wewe ndio kufanya kazi pale kweli.
Mm.
Kwanza mwanamke anakuwa anajishona kama umemdharau, afu pia anaona kwamba na wewe utakuja labda anaweza kuja kumwambia mume wake kitu kilichotokea.
Mm.
Umeona? Ndio akasema yeye ni hayo ndio inafuata. Kinondoni nikamuelezea bwana, sikumficha mimi kangu, nikamuelezea jinsi ilivyo.
Mm. Akaja kulaumu brother.
Bla zangu akana kunilaumu akasema, mdogo wangu, kwanza mimi sijui hata niseme nini, nikupongeze kwa kitu ambacho umekifanya.
Ah.
Kwa vijana wa sasa hivi sidhani kama mtu anaweza akaepuka huo mtego.
Mm.
Yaani kitu ambacho
Na sasa hivi anahitaji yeye ya enzi hizo 2000 na ngapi hiyo?
anasema vijana sasa fikirie.
Hiyo 2005 na ngapi?
Ilikuwa sio, ilikuwa 2000 kama 2000, yani muda umepita, ilikuwa 2000 na ngapi?
Mm.
Kwa sababu nilifanya kazi ya ulinzi pale kama miaka kama mwezi mmoja sinifanya kazi pale, nikawa nimepata kazi nyingine.
Mm. Mm.
Nimekaa pale imepita muda kidogo.
Mm.
Umeona?
Yaani kuanzia sasa hivi mpaka kipindi kile inapita miaka 10.
Kuanzia sasa hivi. Kutokana na yale matukio, inazidi na miaka 10, kwa 2014.
Mm. Ah.
Inaenda kwenye 2014.
Sasa hiyo anasema ni vijana wa sasa hivi, lakini sasa hivi tunaozungumzia mimi na wewe hiyo ni noma, haiwezekani.
Ehe. Hiyo mwanangu sasa hivi mwanangu hata mwenyewe kwa maisha ya sasa hivi situation kama mko ushafikia ushaanza kujua masuala ya mapenzi na nini, unaweza ukajikuta unaingia kwenye mtego.
Mm. Na mtego ulikuwa ni mkubwa huo, sio wa kitoto.
Na yani ni mtu wachache sana ambaye anaweza kuepuka.
Mm.
Sijui mimi na hadi leo
Kwanza alikushawishi acha kimaumbile yake, lakini alikushawishi kwa pesa pia, kimaisha.
kwamba atabadili maisha yangu.
Na watu wengi huwaga wanakamatwa hapo kwenye maisha.
Umeona? Na kitu ambacho kilifanya yule mzee awe ananiamini ni hicho kitu ambacho mimi huwa mpaka leo hii huwa nakijutia.
Mm.
Ni siku ambayo mimi baada ya kufanya usafi nimefua nguo nimeweka kabatini, nilikuta kuna mfuko wa bahasha ya zile za kaki kubwa zile.
Mm. Mm. Mm.
Kufungua ndani nikakuta kuna mabunda manne ya dola 100 100 zile zimebana,
Dola 100 100 zimekaa bunda.
sio zimebana na rubber band, zimebana na ile sealed kabisa moja kwa moja.
Mm. Yaani mpya.
Umeona, mpya, alafu na mabunda manne ya hela za Tanzania.
Achana hela za Tanzania, hizo dola 100 100 zimekaa kwa mabunda.
Mabunda manne hivi hivi vibunda, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne.
Kibunda cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Gift Mwamba. Ikawaje?
Nimekaa pale siku ya kwanza zimekaa, siku ya pili zimekaa, siku ya tatu, siku ya nne naosha gari, mzee ananiambia yani kama anajiongea anapanda kwenye gari, Gift, nimepoteza hela nyingi hata sijui nimepotezea wapi.
Mm. Mm.
Lakini sikumbuki kama nilikuja nazo huku, yani nahisi ofisi itakuwa ni ofisini hata sijui yani.
Mm.
Yaani kama mtu ambaye kama amechanganya ongea kama yani anajiongelesha, kwa sababu ilikuwa si kawaida anaanza kuniambia sijui nani. Nikamwambia unasema hela? Nikasema ndio. Nikasema mbona kuna hela ziko sehemu fulani. Unasemaje? Ila anashuka kwenye gari ananishika mkono. Nikamwambia ziko sehemu fulani, mimi nilikuwa nafanya usafi nimenyosha nguo ziko sehemu, ziko kwenye mfuko wa kaki. Unaona alishusha pumzi, hebu akanishika mkono twende. Nikaenda kumuonesha. Hakuamini.
Hata mimi hapa sasa hivi siamini.
Hakuamini kabisa. Toka siku nakumbuka ndio alinipa shilingi 100,000, akaniambia nashukuru sana. Sikuwa na mawazo kama hizi hela ndizo ziko ndani.
Mm.
Nilimwambiaga jamaa yule ndio yani tamani hata kuniua. Nikamwambia bwana yani yani kile kitu nilikuwa namshirikisha si yani, akamwambia nda.
Ah, yule mwanao Msauzi. Msauzi yeye alikutukana zaidi.
Akaniambiaje akaniambia ni wewe sijui ni mtu wa design gani.
Mm.
Yaani ilikuwa kitendo ni rahisi, amekwambia vile unamwacha anaondoka, unazihamisha taratibu zinakaa kimya. Yaani sio kwamba unatoroka, unazihamisha taratibu unakaa kimya.
Zina kimya.
Kimya, wewe unarudisha hela. Umekuja mjini kutafuta nini? Unarudisha hela kweli kweli. Aliongea, yani nahisi hadi naongea mpaka machozi kama anataka kumtoka. Yani akamwambia da, yani natamani sijui nikufanyeje.
Mm. Kwa baada ya kutoka pale.
Mimi mwenyewe ngoja niseme tu ukweli. Mimi mwenyewe kwa mpaka sasa hivi hilo tukio nalikumbukaga, afu nikitokana na matukio ambayo yametokea kwake, afu hakuna nilichokifanya.
Mm.
Nikasema muda mwingine unaweza kutenda wema kwa mtu, mwisho wa siku aje akambulia tofauti kabisa.
Mm.
Ni kitu ambacho mimi katika hilo huwa najijutia kwenye maisha yangu.
Sawa, kabla hatujafika huko, tuendelee pale ambapo tulishia sasa. Umerudi kwa brother pale Kinondoni, unamuelezea sasa iliyotokea.
Ehe, ndio nikamuelezea yote yaliyotokea, akasema bwana mdogo wangu, kwanza nikupongeze, umefanya kitu kikubwa.
Mm.
Ni vijana wachache ambao wanaweza kaepuka hilo tukio.
Mm.
Yaani da.
Ila Mungu atakusaidia utapata tu kazi sehemu nyingine.
Mm.
Nimekaa baada ya kama wiki mbili nikapataga kazi Arusha.
Mm.
Arusha nikasikia kuna kazi huko, kuna mtu alikuwa anatafuta mfanyakazi, kweli nikatumiwa nauli, mimi nikafunga safari mpaka Arusha. Nilikuwa sikujui kuna mtu alinipokea Arusha Mianzini. Na nikapelekwa sehemu moja inaitwa Liboru.
Ilboru.
Ukifika pale Mianzini kuna njia moja kama unapanda juu Liboru hivi ndio maeneo huko huko.
Mm.
Nikaa napeleka kuna kazi, nikafika nilikuwa nafanya kazi sehemu ya mwanajeshi mmoja mkubwa sana ambaye alikufaga. Nimefika tu pale nimekaa, baadaye ikatokea msiba, yule mzee akawa amefariki.
Mm.
Nikawa nimebaki na yule mama. Kazi ilikuwa ni ya bustani.
Mm.
Lakini hiyo kazi nilipewa nitalipwa 50,000. Lakini hiyo kazi mwanangu, kwanza ilikuwa ni nyumba kubwa, ina uwanja mkubwa wa bustani. Ukianza kukata nyasi kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 7 ndio namaliza. Ilikuwa kama uwanja wa kuchezea gofu hivi. Yule mwanajeshi alikuwa na eneo kubwa.
Mm. Mm.
Basi nikamwambia yule mama, nikamwambia atasema ataniongezea nani mshahara. Lakini kazi ilikuwa ni ngumu. Kwa kula unakula fresh, lakini tulikuwa vijana hawa wawili, lakini kazi ni ngumu.
Mm.
Yaani nafanya kazi mpaka isiache. Nimefanya kazi ndani ya kama miezi miwili, nikasema hapa hali hii nifanyeje? Hii ni ngumu, mimi siwezi. Mshahara nikimwambia ongeze, yule mama ongeze. Msiba wake yule mzee alivyokufa ulikuwa ni walikuja mpaka kipindi hicho alikujaga rais huyu mstaafu Jakaya, marehemu Mkapa, walikujaga wengi kwenye kwa hivyo mwanajeshi alikuwa ni meja jenerali nini sijui.
Alivyokufa mwanajeshi. Mm.
Alikujaga, msiba wake ulikuwa mkubwa sana, viongozi wote wa serikali walikujaga kwenye ule msiba.
Mm. Mm.
Basi nimefanya kazi pale, mimi nikaona kazi ni ngumu, nikamwambia bwana mama, mimi bana hali ngumu. Yule mama alinipa hela yangu, nikaamua kurudi mjini tena kuendelea, nikarudi kwa kaka, nikamwambia bwana kaka, bwana mazingira ya kule hali ni ngumu sana.
Mm.
Sasa nimekaa, baada ya muda nimekaa sina issue yoyote. Nilisikiaga kulikuwa kuna tamasha lilikuwa limeandaliwa maeneo ya Leaders Club.
Mm.
Na nikasema ngoja na mimi, ilikuwa tamasha la ukimwi, nikasema ngoja na mimi niende nikashuhudie hilo tamasha.
Mm.
Ni kweli tumeenda mpaka kule.
Mm.
Kumbe hilo tamasha bana alikuwa ameandaa mshua mwenyewe ambaye nilikuwa nafanya mimi kazi kwake.
Mm.
Na kipindi hicho alikuwa amesafiri, ilikuwa 2000, hiyo 2000,
Ah, yule sasa ambaye mwenye yule mke mwenye matatizo.
ilikuwa inaenda kwenye 2015 hiyo.
Mm.
Basi nimefika pale, nimeangalia tamasha, baadaye nikamuona yule mzee, nikaenda kumsalimia.
Mm.
Gift ndio. Da, yani nilikuwa nakutafuta sana sana. Kwa nini uliondoka pale hivi nikuta upo, mbona unaniambia ulikuwa ufanye kazi wakati ulikuwa unafanya kazi? Sikutaka kumwambia, nikasema basi mimi mama aliniambia bana kazi mimi siwezi, niache. Akasema mimi najua ni mambo ya wanawake, kwa kuwa hapa niko bize bize na mimi ndio mhusika mkuu wa tamasha.
Mm. Mm.
Akanipa 50,000, njoo kesho ofisini tutayaongea. Alikuwa na ofisi maeneo ya Bamaga kule. Basi nikasema sawa, nikashukuru sana. Unajua mtu unajua kabisa huyu bosi ana roho nzuri, ana hivyo umeona. Aliniambia tu najua ni mambo ya wanawake, njoo ofisini tutaongea.
Mm.
Kweli saa 2 imefika, nikaenda ofisini. Nikaona nani akasema akanitoka toka muda fulani ya saa 7 hivi tukaenda maeneo, kuna hoteli moja ilikuwa inajenga maeneo ya Sinza Afrika sana huko.
Mm.
Ilikuwa ni hoteli kubwa. Akafika pale akaniambia bwana, sasa nataka achana na mambo yaliyopita, tufanye kazi. Nataka uwe unafanya kazi hapa, usimamie mafundi na chochote kinachofanyika humu, store yote utakuwa wewe unahusika na utakuwa unakaa hapa. Na ukishamaliza pilika pilika utatengeneza bustani, utakuwa unafanya kazi hapa. Tuachane na yaliyopita. Ni bosi alikuwa ambaye ni mtu ambaye ni mtu umeona ni bosi haswa, ni mtu ambaye ana roho nzuri. Umeona?
Mm. Mm.
Basi mimi nikasema nashukuru. Ni kweli nimeenda nikaendelea kufanyaje? Kupiga kazi. Hapo mke wake hajui kama mimi nimerudi kwa mume wake. Basi tumeenda tumepiga kazi pale we. Basi unajua kwa sehemu za kazi za ujenzi vishawishi vipo vingi. Kwa sababu mimi nilikuwa nimekabidhiwa store na kwake. Yaani fundi yote hawezi kuchukua kitu chochote bila kuniona mimi.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mafundi wakamwambia Gift, sikiliza. Hawa mabosi sio kuwathamini sana. Umepewa hii fursa na wewe itumie.
Mm.
Wewe unajiongeza, sio una nani tu, unakaa tu unakaa. Unaona, nafikiri ushanielewa unachozungumza. Wewe unajiongeza.
Mm.
Nikasema mimi bwana, mimi naridhika na nilicho nacho. Baadhi ya mafundi wakawa wananichukia kutokana na ule uaminifu ambao nilikuwa naonesha mimi pale. Na kweli pale nimepiga kazi hivi na hivi.
Mm.
Sasa siku moja mimi nikawa nimetoka Nimeenda zangu kwenye shughuli zangu za kawaida. Yaani nimetoka tu kama matembezi fulani, umeona? Sasa ile narudi, kumbe yule mama alikuja pale akawa anasema namuulizia msimamizi wa hapa yuko wapi, akasema ametoka kidogo. Mimi nikawa narudi sasa getini, yani kama hapa huu mlango mimi naingia. Ile naingia ndio namkuta yule mama amesimama pale kwenye gari. Alivyoniona mimi alishtuka, afu na mimi nikashtuka. Mpaka watu pale wakasema hii ni nini? Baadaye alivyoniona mimi hana hata kuongea chochote. Akaingia kwenye gari, mbona huyu mama ni alikuwa anaulizia msimamizi wa hapa, mbona alivyokuona ameshtuka na wewe umeshtuka, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyaje kinaendelea? Nikasema atakuwa ameshangaa kuniona hapa kwa sababu mimi nilikuwa ni nani? Ni bosi wangu, nilikuwa nafanya naye kazi.
Mm.
Kwake lao ameshangaa hivyo kuniona mazingira kama haya. Umeona? Basi
Mhm.
nikamwambia tulikuwa tunafanya naye kazi, huenda ameshangaa kuniona mazingira haya. Basi nishtuka kweli, yani moyo, unajua moyo unashtuka pap.
Mm. Mm.
Basi kaendelea kupiga kazi hivi na hivi. Sasa tumeanza pale, nimekaa piga kazi nazidi kwenda, ujenzi unazidi kukamilika hivi na hivi. Siku moja mzee alikuja akaniita. Akaniambia, Gift, nikamwambia naam. Mwanzo mlikuwa mnaelewana sana na mke wangu, anakupenda, lakini sasa hivi mbona anakuchukia? Kuna kitu gani ambacho hamuelewani wewe na mke wangu? Nikasema hamna mzee, hamna kitu chochote, mbona mimi kama kazi nafanya sielewi tu mwenyewe ni kitu gani ambacho mimi nimekosea.
Mm.
Akasema okay, tuachane na hayo. Sasa unajua siku zote usipokuwa na upendo na yani usipokuwa ukaribu na mama, hata kama mzee anakupenda kiasi gani unafanya kazi na unajua bado kunakuwa kuna vita. Mke ni mke bwana, mke ana nguvu.
Mwanamke ana nguvu.
Umeona? Basi nimeendelea kufanya kazi pale na kweli nilikuwa nafanya kazi kwa uaminifu sana. Na imefikia hatua nikatengeneza bustani nzuri pale fresh. Yani kwa kunaelekea kwenye mazingira ya karibia ya mwisho mwisho.
Mm.
Basi tumekaa baada ya muda mzee akaniambia tena, Gift, mimi nimeona kwanza hapa nikupumzike kwanza kazi ili tuweke sawa na huyu mama, afu mimi nitakujulisha. Akasema mzee, basi sawa, haina shida, huwezi kubisha, si unajua tena. Akasema sawa, akanambia, akanipa baadhi ya pesa zangu nilizokuwa namdai, mimi nikaa nimerudi. Lakini unajua umuhimu wa mtu unaonekana akishaondoka.
Mm, kweli.
Nimekaa baada ya muda, hoteli imeshafunguliwa, lakini pale mazingira yani umuhimu kama mtu ulikuwa unafanya kazi ukiondoka inajulikana tu. Umeona? Tuendelee hapo.
Mm.
Inajulikana tu. Basi siku moja akanipigia simu.
Mm.
Akaniambia, Gift, habari za siku? Nikamwambia nzuri.
Mm.
Uko wapi? Niko sehemu fulani. Akaniambia, da, naomba tuyasahau yote yaliyorudi, yaliyopita, naomba uje ufanye kazi.
Mzee mwenyewe.
Naomba uje ufanye kazi. Nama nimefungua hoteli sasa hivi inafanya kazi, lakini yani kuna kijana yupo hapa hata siona anachokifanya, kwanza nishaibiwa sana hapa mimi. Rudi ufanye kazi. Nikamwambia sawa. Na nilikuwa nikitoka kule mzee sipati kazi sehemu nyingine.
Unakaa tu mtaani.
Yaani nitazunguka wewe lakini kazi sipati sehemu nyingine mpaka nitajikuta narudi kwake.
Mm.
Nikarudi pale nikakuta kweli hoteli ni hoteli kubwa hadi sasa hivi ipo, ni hoteli kubwa ya kisasa. Yaani kwa kipi, yani unaweza labda umempeleka labda mpenzi wako ukamfunga kitambaa.
Surprise hivi.
Yaani ukamfunga, alafu ukamfungua, alafu ukamwambia mniambie tuko sehemu gani. Hawezi kujua tuko sehemu gani. Yaani mazingira yalivyokuwa mazuri, palivyokaa. Ni Sinza hapa lakini pana mazingira mazuri bala.
Mm. Mm.
Nje huwezi ukaelewa kama ndani kuko vipi. Basi tumefika.
Mm.
Nikafika pale, nimekaa siku mbili tatu, nikarekebisha mazingira yakawa mazuri yalivyokuja, akasema kweli nimeona. Piga kazi basi. Tukaenda, mimi nikaendelea kufanya kazi kama kawaida. Na pale hoteli tayari akanitambulisha kwa vijana. Kulikuwa kuna manager wa ile hoteli na kulikuwa kuna kijana mwingine ambaye ni nani, msimamizi wa pale kwenye ile hoteli.
Mm.
Basi akanitambulisha wale pale, tukaendelea kupiga kazi kama kawaida.
Mm.
Sasa hapo nimepita kama wiki mbili, yule mama akaja akaniona tena
Hapo hotelini.
hapo hotelini, akaniona akapita. Unajua ananichukia ile mbaya, ananichukia.
Mm.
Basi nimekaa hasa pale hotelini pale, pilika zinaendelea zinafanyeje, mimi nikawa nafanya tu kazi kama kawaida. Hasa kuna kijana, kuna siku alikuja kijana mmoja. Alivyokuja pale mimi akanikuta, akaniambia, kumbe Gift upo unafanya kazi hapa? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa kuna mama mmoja alikuja, alikuwa anafanya pale Millennium Tower. Kuna mama mmoja amekuja ameniambiaje, nije niongee hapa na atanikutanisha na mume wake niongee, kuna kijana anafanya hapa afanye kazi vizuri, anataka kumuondoa. Nikasema ndivyo alivyokuambia? Akasema sawa. Akasema da, ila mimi siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu siwezi kujua mama ana matatizo gani. Yaani mimi nina kazi, alafu niharibu kazi, alafu nije nifanye kazi huku ambako wewe tena nimekuta unafanya kazi, alafu sijui mama ana matatizo gani. Basi ile mtihani kwake ukawa umefeli. Yule jamaa akaondoka, hakukutana tena na yule mzee. Nimekaa basi mzee hivi na hivi, tumeenda. Baadaye mambo yakazidi tena kuwa mabaya hivi na hivi. Nikawa nimefanyaje? Nimeondoka tena pale kwake.
Wewe mwenyewe sasa bila kuachishwa.
Ilitokea tena vuguvugu pale pale, nikawa nimesimamisha tena yule yule mzee. Umeona? Yaani nilikuwa najiuliza, unafika sehemu unahangaika, unarekebisha, panakaa vizuri, unakuja kufukuzwa. Kama unaelewa kwamba mwanamke anakuwa na nini? Ana nguvu. Nimeondoka sasa pale, nimekaa kama mwezi, nikaja nikarudishwa, nikapigiwa simu kwamba kuna nyumba ambayo anahamia sasa kutoka kule, kama nakumbuka ile nyumba ya mwanzo ambayo ilikuwa ni ofisi. Kwenye ile story ya nyuma nilikusimulia. Umeona? Akaniambia ana ile nyumba anaikarabati pale sasa vizuri, anataka ilikuwa na ghorofa mbili.
Ile ambao ulianza nao kama mlinzi.
Akawa ameongeza ghorofa ya nyingine ya tatu, nyumba moja nzuri, anataka afanyeje awe anakaa kule Mbezi anahama alikokuwa anakaa. Kwa hiyo akanipeleka pale, nikaenda pale nikaangalia mazingira, kweli mafundi wamesharekebisha kila kitu, mazingira hapo vizuri. Yani mimi basi kazi yangu ilikuwa ni kufanya kuja kutengeneza tu bustani pale na kusimamia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika pale. Yaani nilikuwa najiuliza kwa nini kila nikitoka mzee ananirudisha, na kwa nini kila nikifanya kazi kidogo narekebisha mambo yanakaa vizuri nafukuzwa tena. Basi nimekaa pale, yule jamaa nimekaa pale siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ilikuwa siku ya Jumamosi, nikakuta kuna gari imekuja, akashuka mama, alikuwa na watu hao watatu. Aliposhuka pale akaniona. Nikamsalimia, aliitika. Samahani. Aliitika, nafikiri kwa sababu alikuwa na watu wengine.
Watu wengine
Basi mimi nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida. Ilikuwa siku ya Jumamosi, nimeenda kununua maua, nimepanda fresh hivi na hivi. Akaja kijana akaniambia, bwana, nimetumwa na mama kwamba mimi niwepo hapa ila wewe uondoke. Nikasema mimi niondoke, mbona mimi mzee nimeona naye amenipa hela ofisini, nimenunua maua, hajaniambia chochote. Nikamwambia mimi atakuja kauli atakuja kuniondoa hapa ni mwenye nini? Mwenye kampuni, mwenye bosi mwenyewe. Mbona mimi nimeona naye mpaka mtu umeonana naye, alafu leo uje niambie tena jioni, niambie tena nimetumwa na mama hivi na hivi, unaweza kaelewa?
ngoma.
Ni ngumu. Basi nimepita pale muda, akaniambia bwana, mimi ndio nilivyoambiwa. Akawa ameondoka. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Jumapili na kawaida nilikuwa nimetoka nimeenda Kinondoni Jumapili jioni na kuja niko kwenye kazi yangu. Ilipigwa honi, nikafungua mlango, akashuka mama, akamsalimia kuitika. Alishuka na kimkoba fulani hivi kwenye mkoba wake. Akaniambia, hivi Gift, unataka nifanye nini au unataka kitu gani nikufanye ili uwe usiwe karibu na mimi? Nilishakwambia sitaki nikuone sehemu yoyote inayomilikiwa na mume wangu. Nikamwambia mama, kwani tatizo nini? Naomba unisamee, yale yaliyotokea yalishatokea, na kama labda una wasiwasi labda mimi naweza sijawahi kumwambia mtu. Akasema nimeshakwambia sitaki nikuone sehemu yoyote, na ukiendelea kunifuatia. Na akatoa bastola akanitishia.
Yule mama.
Yule mama yule. Hapo kidogo. Akatoa bastola akanitishia, sitaki nikuone sehemu yoyote ambayo inamilikiwa na mume wangu. Najua nibaki nashtuka. Akasema ina maana huyu mama amefikia hatua hii. Bro, asikwambie mtu siku nilikaa. Yaani unajua hii unavisikiaga unaona kwenye movie tu.
Lakini kitu ambacho ilikuwa ni true kabisa ilitokea pale.
Kuonyeshewa bastola.
Yaani ukiendelea kunikuwa nitakuua. Sorry. Ukiendelea kukaa karibu na mume wangu nitakuua. Basi yule mama akawasha gari akaondoka. Kulikuwa kuna walinzi nje pale wa Masai pamoja na vijana wengine. Nikafuata nikaelezea, bwana huyu mama kaja kanitishia hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nataka nifanyeje? Niende polisi. Akaniambia usije ukasubutu kwa sababu hao ni watu wenye pesa. Unaweza kaenda polisi akikwambia ulikuwa unataka kumbaka. Utasemaje? Na pesa inaongea. Umeona? Basi asubuhi.
Na yule ni mwanamke.
Ni yule mwanamke. Nimefika asubuhi yake Jumatatu, nikaenda kwa mzee mwenyewe ofisini. Nikamwambia mzee hivi na hivi, bwana unajua, nikamuelezea kabisa hivi na hivi kila kitu ambacho kimetokea kwa mke wake.
Hadi lile tendo la yeye kukutaka.
Yaani ile, yani mwezi amini ile ilibaki kama, yani ndio maana nakwambia huko hii story ya mbele kidogo.
Haya, sawa.
Umeona? Akaniambia sasa kama mtu hakutaki unang'ang'ania kitu gani? Unajua mtu ambaye unategemea utapata msaada kwake, alafu anakuja anakujibu hivi. Nikatoka mimi nikamwambia mzee, hivi unaona ni kitu cha kawaida mimi kweli kunifanyia hivi, kunitishia mpaka bastola kwa sababu hivi? Sasa kama kutoka unang'ang'ania nini? Yaani alinijibu majibu ambayo mimi mwenyewe nilitoka hoi. Nikasema sawa mzee wangu nashukuru, naomba mimi pesa yangu niweze kuondoka. Mzee akamwambia umefanya kazi siku ngapi? Sina hela. Huwezi amini.